السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة تخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea na darasa yetu tukufu ya tafsiri ya Qur'an, Suratu Ali Imran. Ni neema miongoni mwa neema kubwa sana ambazo Allah anawaruzuku waja wake, ile wewe kuwa miongoni mwa wachache waliokaa kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala wakidurusu kitabu chake, ni taufiki na neema kubwa sana ya Allah kwako. Ewe mja, ishukurie neema hii na muombe Allah akudumishe kwenye neema hii mpaka mwisho wa mauti yako au uhai wako. Tukiendelea na aya nambari 158, wala in muttum au kutiltum la ila Allahi tuhsharun. Bado ni mwendelezo katika medani ya vita vya Uhud, na aya hii inafungamana na nyuma tulikotoka. Aya nyuma Allah anasema wala in qutiltum fi sabilillahi au muttum la maghfiratun min Allahi wa rahma khairun mimma yajma'un. Na iwapo nyinyi mtauliwa katika njia ya Allah au mtakufa tu kifo cha kawaida, basi la maghfiratun min Allahi khairun wa rahma khairun mimma yajma'un. Daraja mtakaipata kwa kufa, kwa kuwa mmekufa kwa ajili yake Allah, mmetoka katika njia ya Allah mkafa, ima mkauliwa, lakini mmetoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hilo anasema Allah tabaraka wa ta'ala, msamaha wake Allah na rehema yake ambayo anaipata mja huyo ni bora kuliko dunia na vyote ambavyo wanavyovikusanya watu hapo duniani. Adunia ma fiha, duniani kuna nini? Yote hayana thamani kuliko yule anayetoka katika njia ya Allah kisha akafa katika njia ya Allah, sawa ameuliwa au kafa tu, basi kheri yake ni kubwa sana. Kwa hiyo aya anayefuata katika darasa leo, ukurasa huu wa kitabu chetu cha tafsiri Al-Mukhtasar fi Tafsiri Qur'ani, kurasa wa 71, anasema wala in muttum au kutiltum la ila Allahi tuhsharun. Ziada katika aya hii kule, manake daraja mnaipata ni kubwa, na maana kwa wale wote ambao wametoka kwa ajili ya Allah na wakafa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hii inajumuisha wote waliotoka kwa ajili ya Allah na wasiotoka kwa ajili ya Allah, ikiwa wamekufa au wameuliwa.
Kwa hivyo hakuna ujanja wote, ukiwa umeuliwa au umekufa tu bila kuuliwa, nyote mtarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Utasema wala in mutum, iwapo nyinyi mtakufa kifo cha kawaida, au kutiltum, au mtauliwa, la ila Allahi tuhsharun, basi kwa Allah mtakusanywa. La ila Allah, lam hapo imeongezeka wenyewe katika lugha ya Kiarabu wanasema ziyadatul mabna yazidu maana, neno likiongezeka katika mjengo wa neno, yani mjengo wake ukaongezeka, maana inaongezeka. Hapo ilikuwaje? Wala in mutum au kutiltum ila Allah tusharuna, inatosha ila Allah tusharuna, lakini imekuja la ila Allah tusharun, kwamba kwa Allah nyote mtakusanywa. Hakuna atakayekuwa asikusanywe na Mola, sote tutarejea kwake na tutakusanywa kwake katika mahshar. Kwa hivyo ndugu yangu, kufa kwa njia ya Allah au kafa kukimbia kusifu kwa njia ya Allah, wewe kwa Mungu utarejea tu. Basi ni afadhali ufe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ili ukirejeshwa kwa Mola wako daraja yako ni kubwa sana. Anasema wala in mutum ala ayi halin, ikiwa mtakufa kwa hali yoyote, kana mautukum, ambayo itakuwa ndo mauti yenu, au kutiltum, au mtauliwa, fa ila Allahi wahda, basi kwa Allah peke yake turjauna jamia, nyote mtarejeshwa, liujazikum ala a'malikum, ili Allah akulipeni kwa mujibu wa matendo yenu. Allah akulipeni kwa ajili ya matendo yenu. Katika aya inayofuata Allah tabaraka wa taala anatuonesha sisi thamani ya kiongozi, thamani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kile kilichopatikana kwa sababu ya vile alivyokuwa. Na sisi tunapaswa kuwa na mazingira haya, na sifa hizi ambazo mtume anasifiwa nazo kwazo ndizo ambazo zimesifiwa katika vitabu vilivyotangulia kabla ya Qur'an, Taurati, Injili. Sifa zake zimetajwa humo na wanashuhudia. Allah anatuthibitishia ndani ya Qur'ani. Hivi ndivyo ambavyo mtume alivyokuwa. Anasema fabima rahmatin min Allah, basi kwa sababu ya rehema itokayo kwa Allah tabaraka wa taala. Fabima rahmatin min Allah. Kadhalika hapa kuna neno ma iliyoongezeka hapa. Lau kama ma utaitoa utasema fabi rahmatin, tayari sentensi iko maana yake iko sawa kabisa. Lakini fabima imeongezeka ma mausuli imekaa hapo, kuondoa kwake hakubadilishi maana, bado maana iko vile vile. Kwa hiyo kuwepo kwake kunaongeza uzito wa ile maana. Fabima rahmatin min Allah, basi kwa sababu ya rehema itokayo kwa Allah tabaraka wa taala, linta lahum, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umekuwa laini kwao. Ulaini huu, kauli yako imekuwa laini, lakini pia moyo wako umekuwa laini kwao. Kuna wanadamu awezekana akakudhihirishia mdomoni kauli nzuri, lakini moyoni hakuna kiumbe kuchukia kama wewe. Hakupendi kabisa, hajakupatia muda tu, lakini anakuoneshea ili tu simjue, ili dhamira yake iweze kufikia. Lakini Allah atuambia kwa Mtume salama, ulaini wake, kauli yake iko wazi kwa maswahaba wake, laini, maneno yake mazuri, si maneno makali. Lakini kadhalika moyo wake Mtume salama ni moyo wa laini kwa maswahaba zake. Anafasiri linta lahum walau kunta faddan, laiti ungelikuwa wewe ni mkali, mwenye maneno magumu, maneno mazito kwa maswahaba wako, ghalidha alqalbi, tena mwenye moyo mgumu. Maana yake ndani ya moyo wako una bifu na hawa maswahaba wako, ndani ya moyo wako hauko nao vizuri ya maswahaba wako, ndani ya moyo wako wewe unaodhania vibaya vibaya tu maswahaba wako, ndani ya moyo wako umekuwa una yani una lakini wapi? Ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlika, basi wangekimbia pembezoni mwako, wangekuwa mbali. Lanfaddu min hawlika, wangekimbia wakawa mbali na wewe, kiasi ambacho usingemkuta mtu pembezoni mwako, unajikuta uko peke yako. Lakini rehema ya Allah kwako imejalia kwamba wewe umekuwa linta lahum, umekuwa laini kwao, kauli yako kwao ni nzuri, moyo wako umekuwa ni mzuri kwao.
Hivi hivi ndivyo ambavyo inapaswa kiongozi anaongoza umma awe na kauli nzuri, awe na busara kadiri inavyowezekana, awe laini kadiri inavyowezekana. Kuna wakati utakaza, lakini kwenye moyo wako uwatakie kheri, upendelee waongoke, jenga mapenzi kwao, usiwe chuki, usiwe na bifu kwao, huwezi kwenda. Vitu hivi vikikaa kwako, utafanya watu wawe karibu na wewe na wakupende. Ukiwaambia wakusikilize, wakutii. Lakini ukiwa kinyume chake inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Fa'fu anhum, futilia mbali kwao, wasamehe pale wanapopunguza katika haki yako Mtume, wanapofanya mambo ambayo yanakuwa kinyume na wewe, wasamehe. Naam, imetokezea sana baadhi ya maswahaba wakiwa na kauli ambazo hazimridhishi au zinamwadhimisha Mtume salama. Wako waliosema kigao hichi hakijafanywa uadilifu na aligawa Mtume Muhammad salama. Bila shaka kwa maneno kama haya binadamu wa kawaida atamkera, atamuudhi. Kiongozi wa umma anaambia maneno kama haya, faman yadil, ikiwa kufanya uadilifu Mtume salama, nani atakayefanya uadilifu kinyume na Mtume salama? Nani? Kwa hivyo fa'fu anhum wastaghfir lahum, na uwatakie msamaha. Wastaghfir lahum, uwatakie msamaha kwa ajili yao. Washawiruhum fil amri, tena shauriana nao katika mambo. Washawiruhum fil amri, washauri wao katika mambo. Hii isikupelekee kwamba watu wote walikuwa wakati wake hawashauri. Kuna ahlul hikdi, alhili wal iqdi, kuna watu maalum kwa nafasi zao na uwezo wao na experience zao. Basi mtu aliyekuwa ahli ya jambo fulani, basi mshauri yeye anauone, anajua. Na ushauri huu Waislamu tusiufahamu vibaya, ni katika mambo ambayo haikuja dalili ya wazi wazi katika kuliamua jambo hilo, au lina option zaidi ya moja kwa mazingira yetu, tufanye lipi? Hapo unaweza ukakaa mkafanya shura, mkashauriana, kama kiongozi ukatashauri. Ni miongoni mwa sifa ya kiongozi ni kushauri. Nani wa kushauri? Lazima atazame. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, na pale ambapo tayari ushafanya mashauri, jambo ukalichukua ukaazimia, basi tegemea kwa Allah. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia jambo baada ya mashauri, nafanya hivi sasa, basi mtegemee Allah. Usikimbilie kwenye sababu ukasema madhali jambo hili waliotoa ni watu wenye elimu na wana uwezo mkubwa na mwenyewe na uwezo wa kufanya, basi nitalifanya takuwa. Kimbilia, mtegemee Allah kwa jambo hilo unalofanya wewe. Amini ya kwamba bila Allah huwezi kufanikiwa. Hiyo ndio mwongozo, la haula wala quwwata illa billah. Fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Ka Allah tabaraka wa taala wallahi anawapenda sana wale wenye kumtegemea. Kwa kila anayemtegemea Allah basi humwafikisha na kumwezesha. Bila hivyo hatuna mafanikio. Ndio bwana aliyekwenda kusoma nje akaritaji akakufuru, kwa sababu asili imani yake alikuwa nayo hakuisoma. Kama Muislamu kuzaliwa tu, lakini si msomaji akujua dini yake. Kwa hiyo akaenda kusoma nje akakufuru, karudi Mungu wake hamtaki. Dhahaba ila Amerika muwahidan wa raja mulhida, kaenda Amerika anampokesha Mungu na amerejea anampinga kuna Allah tabaraka wa taala. Kafika katika nchi yake ya Misri, watu wake wanampokea, wanamlaki, anawaambia jamani, mimi nilitoka hapa nikiwa Muslim. Anasema Kiingereza, chacheja lugha kile Kiarabu cha Kimisri hana tena, yanazungumza kilugha Kiingereza tu, mombo tu kwenda mbele. Anawaambia jamani, mimi siamini haya mnayoamini, hakuna Mungu, kama yupo naomba nionyesheni. Itikadi yenu kwamba Mungu ndo anayepanga mambo, basi hivi nilivyo mimi ndo tayari ishakuwa hivi, na kama kinyume chake nipeni nini maana ya qadar? Mnasema Ibilisi kaumbwa kwa moto, ataadhibiwa kwa moto, hao vipi? Sasa maswala kama haya kwa haraka haraka ni mazito, usipotulia ni vigumu kuweza kuyajibu. Otherwise umuelewe na ujue msingi wake mkubwa ni nini. Huyo ukimwambia bwana Allah yupo, Kauli yake kul huwa Allahu ahad, sema yeye Allah ni mmoja, Allahu samad, huyo Allah yupo. Bado hafahamu, kwa sababu msingi wa ukafiri wake kaujengea wapi? If God, does God exist? If so, show me his shape. Allah yupo? Kama yupo nipeni shape yake nione huyu. Wallahi jamaa wengi katika nchi ile walijaribu kuelekezewa, jamani, tunataka huyu mtu ajibiwe, ana maswala yake kauliza. Kila anayekwendea baadhi ya mashekhe wanasema huyo kapotea, mwacheni, asikusumbueni akili zenu. Yahdi man yasha wa yudhillu man yasha, kaacha Allah shamwacha kupotea kwa jeuri na kiburi chake. Yeye hana akili sawa, lakini anataka kujibiwa, ameuliza maswala. Akaendewa kijana mmoja Aqsa al-Madina, akiwa nje ya mji, kando ya mji kidogo. Alipoambiwa akasema naomba nikamuone bwana, lakini yeye asinijue kwa mimi ndio nitakayejibu swali, lakini mimi nikamuone tu. Kweli kapelekwa, kaonesha ndo huyu, lakini yeye hakujua kama ndo huyu atakayejibu maswala. Kamtazama, kamfanyia assessment wewe katika mahojiano na mazingira ambayo aliona, basi akaamini, katuma watu, mi mfanyeni usaidi, mimi nitakuwa nasikiliza. Mwisho wa siku akagundua, aha, huyu kategemea kitu gani? Msingi wake wa ukafiri wake ni akili. Akili yake ndio kila kitu. Akili ikikataa na yeye anakataa. Basi karudi jamaa, akamwambia wazee wake wa mtoto, jamani, siku fulani insha Allah nitakwenda kumjibu. Kurudi kwake akarudi kwa Allah tabaraka wa taala, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Ameshajua vipi nini cha kwenda kumfanyia yule bwana, ashamstaji, ashamtambua. Lazima Allah ndio kutegemewa kwa sababu hii ili iweze kufanya kazi. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Taraka raka mbili, kamwomba Allah mpe taufiki, kamtegemea Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Naam, alikwenda kufika pale, hata kumsalimia hajamsalimia, akampia kibao kizuri sana. Jamaa akawa sasa anapiga kelele na kulalamika, kilio, mbona niumiza shekhe, vipi kali? Bia, tulia baba, mimi ndiye ambaye nimetumwa nije nikujibu maswali yako matatu uliyouliza. Hapo kidogo karudi chini, lakini huko anasikitika naumia. Bia basi sikiliza vizuri, hicho kibao ndio njia ya majibu yako. Akatulia ili apate majibu tu, lakini inaumia. Akamwambia, ndugu yangu, nilivyokuzaba kibao uliumia? Akamwambia nimeumia mpaka sasa hivi maumivu nayo. Bas kama umeumia, show me your pain, nioneshe maumivu yako niyaone. Jamaa hakuonesha maumivu, lakini kaumia. Nioneshe hayo maumivu ambayo wewe unayo yanakutesa hivi sasa kwa kibao hichi. Ameshindwa kuonesha maumivu. Sasa ndugu yangu, wewe unaambiwa kuna Allah halafu unakataa. Leo unaamini kwamba wewe kuna maumivu umepata. Sasa hebu uniambie, akili umepata wapi? Mbona nioneshe maumivu yako, umeshindwa. Basi na sisi tunaamini kuwepo kwa Allah. Macho haya kama ilivyokuwa hujaona umivu, na macho haya si ya kuona umivu, hatuwezi kumwona Allah, lakini tunamdiriki Allah kwa athari. Kama ulivyodiriki kwa athari, basi hivyo ndivyo ilivyo. Allah anakuonesha. Kisha wewe una akili au una akili? Na akili. Nioneshe akili yako. Hawa akili haionyeshi. Sasa na mimi una akili, na akili huwezi kutuonesha. Sasa vitu viduchu Mungu amekuwekea na uvioni, afu unakataa, unamkataa Mungu, inakuwaje? Akili ile matope wewe. Tumia akili yako. Kwa madhari akili unayo na huioni, basi amini kwamba Mungu yupo. Athari ya akili ndio naamini kuwepo kwake akili. Basi athari ya Allah ni yale maumbile aliyotuumbia sisi. La khalqu samawati wal ard akbar min khalqi an-nas walakin akthara an-nas la ya'lamun. Wa min a'zam makhluqati la khalqu samawati wal ard. Katika viumbe dalili kubwa ya Allah kuwepo ni kubwa kwa mbingu na ardhi. Kwa hivyo jamaa akarudi chini akafahamu qadari, what is fate? Qadari maana yake nini? Anambia ndugu yangu, nilivyokuja hapa ulijua kwamba nakuja kupiga mimi kibao? Asikujua. Sasa hiyo ndo qadari, elimu ya Allah kabla jambo kuwa itakuwaje, wewe hujui hilo.
Unaweza ukakisia lakini huna uhakika. Elimu ya Allah hiyo kadari ni uhakika wa jambo hilo. Ungelijua kwamba mimi nakuja moja kwa moja kwa hili jambo, basi aidha ungekataa au ungejiandaa. Swala la tatu anasema Ibilisi ameumbwa kwa moto, ataadhibiwa kwa moto. Vipi hao? Anaambia ndugu yangu, mkono wangu umeambiwa nini? Nini batili ya mkono wangu? Sasa udongo. Shavu lako udongo. Ha, nilipokutanisha udongo udongo, umeumia hujaumia? Nimeumia. Sasa vipi Ibilisi aliumbwa kwa moto na adhibiwa kwa moto asiumie? Mbona umeumia udongo udongo? Akili ndogo tu. Kwa hivyo umeamini akili yako, akili yako ina mpaka, haioni zaidi. Urudi kwa Mola wako, weka sawa itikadi yako. Akamrejesha hii Waislamu, fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Kamuongoza kijana, kamrejesha katika haki. Watu walikuwa washachanganyikiwa, lakini mambo yamekaa zuri. Kwa nini? Ni tawakkul ala Allah. Kwa na sisi tusitegemee akili zetu, uwezo wetu tuliokuwa nao, elimu ambayo Allah ametupa, lakini tawakkali kwa Allah unachokifanya. Amini, bila Allah huwezi kufanikiwa. Ukitoka nyumbani tu basi bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Sema mimi akili ninayo, nguvu nayo, nitakwenda kufanya shughuli zangu kama kawaida, nitakwenda sawa, lakini taufiki ya Allah, uwezesho wa Allah, sema neno haya. Wengi tumeghafilika, tukitoka tu tufanye hivi, tukiingia chochote. Waislamu tujitahidi sana. Hii itadhihirisha kweli imani yako ni sahihi na uko na Allah siku zote. Anasema fa bisababi rahmatin min Allahi adhima, kwa sababu ya rehema ya Allah kubwa, kana khulquka ayuha nabiyu, imekuwa tabia yako ya Mtume Muhammad sahlan, nyepesi kabisa, laini, ma ashabika, pamoja na masahaba wako. Walau kunta shadida fi qawlika, ulikuwa ni mkali kwenye maneno yako, unapozungumza unakuwa mkali, wa fi'lika, na matendo yako yamekuwa ni makali kwao hao wenzio. Qasil qalbi, moyo wako mgumu. Yatafarraku anka, wangekimbia masahaba, ungebaki peke yako. Fatajawaz anhum taksirahum fi haqqika, wasamehe wao upungufu wao katika haki yako ya Mtume wa Allah. Watub lahum almaghfira, na watakie wao msamaha. Watulbu ra'yahum, na pia chukua rai yao. Fima yahtaju ila mashura, katika ile ambayo inahitaji shura. Maana kuna mambo mengine yanahitaji shura. Ikiwa jambo Allah ameshali hukumu ya jazman qat'iyya, huwezi kuleta shura kwenye jambo hilo. Jamani, nyewe tushauriane, adhuhuri sala ni tano, kuna adhuhuri, alasiri, magharibi, isha, alfajiri. Kwa hivyo jamani, tunasemaje? Tusali tano au tusali nne? Huwezi kuleta shura kwenye hiyo, hakuna. Tano tano tuwezi kutoa hapo, ishatoka amri, ishakatwa. Yako mambo yanayokuja kati haya dalili ya moja kwa moja au option zaidi ya moja, hapo mnaweza mkashauriana, ukataka rai kisimamo ambayo yamekatwa, ukasema nataka rai, hakuna jambo hilo. Fa idha aqadta azmaka ala amrin ba'da al-mashura, utakapo sasa azmia, utakapoitiliania azma yako, utakapofunga azma yako kwa jambo ambalo umeliamua baada ya kushauriana, baada ya mushawara, famdhi fi, litekeleze, watawakkal ala Allah, lakini mtegemee Allah kati ya jambo la kutekeleza. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah tabaraka wa taala anawapenda wenye kumtegemea yeye. Mutawakkilina alayhi wa yuwaffiquhum wa yuayyiduhum, atawapa taufiki kwa jambo la kutekeleza na atawatia nguvu kwa jambo hilo. Ndio maana inna Allah yuhibbul mutawakkilina, atawapa nguvu na atawafikisha jambo la kulifanya. Anasema Allah, in yansurukumullahu fala ghaliba lakum, ikiwa Allah atakunusuruni nyinyi, fala ghaliba lakum, hakuna yeyote wa kushinda nyinyi. In yansurukumullahu, iwapo Allah atakunusuruni nyinyi, fala ghaliba lakum, wallahi hakuna jinsi yoyote ya mtu kushinda nyinyi. Amini hilo Muislamu. Allah akikunusuru wewe, kwamba Allah sasa amekuandikia nusra. Jamani, yupi wakati yeye ameshikwa na anaongozwa na Allah?
Nasiyatu biyadi la, vipi yeye Allah ameshakupa nusra, yeye hajakushinda kwa lipi? Vitisho vyake vyote, nguvu aliyokuwa nayo ambayo unaona ni kubwa, ikiwa Allah ameshakunusuru wewe, fala ghaliba lakum, hakuna wa kukushindeni nyinyi, hakuna. Tegemea Allah, rudi kwake, mwombe yeye. Wa in yakhdhul lakum, na iwapo atakuacheni mkono, asiye mwenye akakuacheni Allah, faman dha alladhi yansurukum min ba'di, ni nani mwingine siko Allah atakaye kunusuru nyinyi baada ya Allah kuacheni mkono? Nani? Hakuna. Akikuacha Allah mkono, basi shekhe, hakuna mwingine yote anaweza kunusuru wewe, hakuna. Wa ala Allahi, amerejea tena, na Allah peke yake, hakuna mwingine. Wa ala Allahi, na kwa Allah peke yake, faliyatawakkalil mu'minun, wamtegemee waumini. Waumini hasa wakutegemea ni Allah peke yake. Jar wal majrur ikitangulia tufidu alhasru qasr, kwamba hivi ndivyo ilivyo, kwa Allah tu wamtegemee waumini. Muumini ndo daraja yake hiyo, sifa yake hiyo. Ukishindwa kumtegemea Allah, wewe si muumini. Muumini hasa lazima amtegemee Allah tabaraka wa taala. Huo ndio sahihi. Anasema ay yu'ayyidukum Allahu bi'anatihi wa nasrihi, ikiwa Allah akupeni nguvu kwa msaada wake na kunusuruni nyinyi, fala ahada, hakuna yeyote yaghlibukum, atakushinda nyinyi, wala wajtama alaykum ahlul ardi, hata kama watakusanyika watu wote duniani, dunia nzima ikusanyike dhidi yenu nyinyi, wallahi hawatokushindeni, hakushindeni, hakushindeni. Sasa wewe Muislamu, hofu yako nini? Yule mwanadamu aje na vifaa dababat, silaha kali kali, silaha zile kali hazina madhara kwako, ila zishtuliwe na mwanadamu mwenyewe, na mwanadamu mwenyewe hana nguvu yote mpaka awezeshwe na Allah tabaraka wa taala. Tatizo lako wewe liko wapi? Ikhwan, nahnu ma Allah bimanzilati al-qufl wal miftah, sisi upande wa Allah ni sawa na kufuli na funguo yake. Swala, jiulize, mlango umefungwa, kaondoka na funguo jamaa, kaja na funguo wake, kaingiza funguo kwenye kufuli, kafungua kufuli ile. Swala, kafungua na ni funguo au umefungua wewe? Majibu yanakuwa tata, kwa sababu nikiweka tu funguo nikaacha haitofunguka, nikitoa funguo nikaweka mkono wangu hautofunguka. Kwa hiyo niweke ufunguo na mimi nitumie nguvu yangu. Asbabu ya nguvu ile itasababisha funguo, utafungua ile kufuli. Sasa nikafungua. Wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Ulichukua kitu, kifaa au jiwe, ukatupa, silaha ukaitupa, ikamkuta mhusika sehemu ile ile uliyokusudia. Walitegemea Allah na kile walichokifanya wao basi ilikuwa ni musaba. Wewe kurembea, Allah ndiye aliyerembea. Taufiki ya wewe kuwezesha kuinua kile kitu kiende pale husika, Allah amekiwezesha, amekuwezesha wewe kuinua na akifanya kiende pale pale kisiumbe, na jamaa akapigwa kenda zake. Kwa hiyo wewe unatumia nguvu kwa alifungua ikafungua, na wewe hapa duniani ni sababu tu, huna uwezo wote. Allah akuwezeshe wewe ndio ulete mafanikio. Bila Allah huna mafanikio. Kuelewa hilo, ndio maana mtegemee Allah, usitegemee elimu yako, usitegemee akili yako, usitegemee nguvu yako, fedha zako, cheo chako, mtegemee Allah, ndipo utakapokuwa na mafanikio makubwa katika ulimwengu huu. Wa idha taraka nasrakum wa wakalakum ila anfusikum, akikuacheni nyinyi kama nyinyi Bila yeye Allah kupeni msaada, akategemeza kwenye nafsi zenu, ya nafsi ndo nyinyi, yani Allah akatoka akakuachia nyinyi na akategemeza kwenye nafsi zenu. Fala ahad yastati'u an yansurakum, hakuna yote anaweza kunusuru nyinyi min ba'di, baada yake Allah tabaraka wa taala. Fanasru biyadihi wahdahu, nusra ipo katika mkono wake peke yake, nusra ipo kwake Allah peke yake. Wa ala Allahi, na kwa Allah peke yake, falyatamidi almu'minuna la ala ahadin siwa, wamtegemee waumini si kwa mwingine yote si kwa Allah. Allah peke waumini wamtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana linabiyin an yaghulla wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Aya hii Waislamu, katika vita hiyo hiyo naizungumzia vita ya Uhud, kuna katifa, nguo moja yenye uzuri sana kwa mandhari yake ya nje, haikuonekana wapi ipo. Kauli za chini kwa chini mpaka zikapata nguvu kwamba nguo hiyo amechukua mtume mwenyewe. Kumbe kuna mtu kafanya khiana, kachukua, kaiba. Tukisema kuiba maana amechukua bila ridhaa, lakini ikaonekana kwamba kachukua mtume mwenyewe, hakuna haja hiyo. Kwa dhana nzuri watu wanakwenda. Ndipo Allah akateremsha aya, hakuchukua mtume. Mtume Muhammad salama pamoja na utume aliokuwa nao na mamlaka aliyokuwa nayo, anafuata sheria. Ngawira itakapokusanywa na utaratibu wake namna kuigawa, na sheria hii ikapewa na Allah aifanye. Kwa hivyo hawezi tu kuchukua tu kitu wakati tayari utaratibu upo. Kwa hiyo Allah akasema, wama kana linabiyin, haiwi kwa mtume yeyote, si huyu yeyote, anyaghulla, kufanya khiana, akachukua kitu bila kufuata utaratibu kwa siri. Neno ghul ni kitu kufanya bila kuona, kwa siri. Ghalal, ile nguo inaivaa ndani haionekani, ghalal kwa sababu imejificha. Lakini ghilli, fundo. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin, ikhwana, ghilli ni fundo, hatulioni, liko ndani ya moyo, ghilli. Kwa hiyo haiwi kwa mtume kufanya khiana akachukua kitu bila nyinyi kujua, bila taarifa, haiwezekani. Waman yaghlul, na yote atakayefanya khiana, yati bima ghalla yawm alqiyama, atayaleta hayo aliyafanyia ghilli, khiana siku ya Kiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila nafsi, kisha kila nafsi italipwa kile ambacho umekichuma. Wa hum la yudhlamuna, na wao viumbe hawatoweza kudhulumiwa, watalipwa malipo kamili. Tunatahadharisha Waislamu tuepuke khiana, tuepuke mkono mkono kwa vitu ambavyo sio sahihi. Unachukua kwa wizi, unajificha ficha, ni hatari kubwa sana. Watu wataikosa pepo kwa sababu ya hii. Ziko hadithi nyingi zimekuja katika mazingira kama haya. Tayeb, anasema kana linabiyin min al-anbiya, haiwi kwa mtume katika mitume wa Allah tabaraka wa taala, an yakhuna, afanye khiana, haiwi biakhdhi shay'in min al-ghanima, kuchukua chochote katika mali ya ngawira, ghairi ma ikhtasahu bihi Allah, kitu ambacho Allah hajamhusisha nacho kwamba hichi ni chako, haiwi. Waman yakhun minkum, basi ikiwa hali ndio hiyo, yeyote miongoni mwenu atakayefanya khiana, biakhdhi shay'in min alghanima, akachukua kitu hicho cha ngawira bila taarifa, kwa kuiba, kwa kificho, yuaqabu, ataadhibiwa, bi an yufdaha yawma alqiyama, atafedheheshwa, ataadhibiwa katika adhabu zake, atafedheheshwa siku ya Kiyama. Fayati hamilan ma akhadhahu amama alkhalqi, Atakuja hali ya kuwa amebebeshwa kile alichokifanyia khiana hapa duniani, mbele ya viumbe wanamuona. Kama unavyoona leo baadhi ya watu kile ambacho amekamatwa nacho, kama amekamatwa na mbuzi, kaiba mbuzi, huyu mbuzi mnyama, si mbuzi wa kukunia nazi, mbuzi mnyama, basi anafungwa naye mbuzi yule, anabebeshwa naye, anakwenda naye mpaka mahakamani. Chochote kile ambacho wanafungwa nacho, kama kinawezekana, basi anafungwa nacho. Sasa hiyo duniani, akhera mbele ya Mola, unakwenda mbele ya viumbe, umechukua kile ulichokifanya jana, umebebeshwa nacho. Ni aibu kubwa, ni fedheha kubwa sana. Thumma tu'ta kullu nafsin jazaa ma kasabatuhu, kisha kila nafsi itapewa. Thumma tu'ta kullu nafsin jazaa ma kasabatuhu, nafsi itapewa, kila nafsi itapewa kile ambacho imekichuma. Thumma tu'ta kullu nafsin, kisha kila nafsi itapewa ilichostahiki. Jazaa ma kasabatuhu, ni malipo kile ambacho kimekichuma wenyewe. Tamatan, hali ya kuwa ni kamilifu kabisa, ghaira manqus, hakijapunguzwa. Kila nafsi itapewa malipo ya kile ambacho wenyewe imechuma, yakiwa kamili, hayana upungufu wowote. Wa hum la yudhlamuna, na wao viumbe hawataweza kudhulumiwa. Biziadati sayiatihim, kwa kuzidishiwa makosa yao. Wala yunqasu hasanatuhum, wala hawapunguziwi. Wala binaksi hasanatihim, wala hawapunguziwa mema yao. Hapa duniani kuna tabia moja si nzuri tunafanyana sisi wanadamu. Kuna kumbambikizia mtu kesi si yake. Ana tatizo kalifanya, lakini wewe ili kuonyesha kwamba asitoke na kumpeleka, unambambikizia na ziada ya kesi ili umweke vizuri asipate upenyo. Unajua hapa anaweza akatoka huyo, anaweza akateteka akatoka, lakini kimongezea na hivi hatoki huyu. Kwa hiyo jamaa ana kitu amekukereni, amezungumza kitu sasa, lakini mkereni, lakini hichi kitu hakitomtia ndani, bado atakuwa salama huyo, lakini anaendelea kutokera, tufanye vipi? Basi kwa kuwa ametuudhi, ametukera, tumuongezee tatizo. Baba, unakuja tafutiwa tatizo, unaambiwa gaidi. Ugaidi umepata wapi? Watu wanakuja kufanya suspicion nyumbani kwako, wamekuja na vitu vya ajabu, wanakuwekea mle ndani, wanavitoa, unaona hivi, ugaidi, umetengenezewa kesi, umezidishiwa jambo si lako. Siku ya Kiyama, pamoja na makosa ya mja aliyofanya, basi hawezi kuongezewa tatizo lake, kosa lake vile vile, hakuna ziada. Lakini kadhalika hawezi kupunguziwa mema aliyoyafanya, atapata vile vile, hawezi kupunguziwa. Huu ndo uadilifu wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, daima nakuwa nikizungumza, sisi tukitaka kujielewa na tuijue jamii yetu, tuisome Qur'an, utajitambua na utaijua jamii yako na utakuwa katika safe side. Neema hii ni kubwa sana. Mbele Allah tuambia, laqad manna Allahu 'ala al-mu'minina idh ba'atha fihim rasula min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Neema kubwa ambayo tumeachiwa, alkitaba wal sunna. Sasa neema hii tulioachiwa sisi, ambayo ndio kwenye baraka yetu, mafanikio yetu, tunaipuuza, tunaitupa, tunategemea nini mbele ya Allah? Sote Waislamu wallahi tunapaswa kuijua lugha ya Kiarabu. Wanasema ni fardhu kifai, lakini kuifanyia kazi Qur'ani kila mmoja ni fardhu kifaya, ni fardhu aini. Kifai kuongoza watu, Lakini kwa kuifanyia kazi Qur'ani, kila mmoja anatakiwa isome na ijue, ni fardhu aini. Usome Qur'ani uijue. Kama hujui inakuwaje sasa? Ndio maana kukaa darasa kama hizi tunazidi kupata faida leo, kesho, kesho kutwa, basi unaifahamu Qur'ani. Lengo ni kufahamu maana ili uweze kuitumikia vizuri, kumtumikia Allah na vile inavyostahili. Allah anasema afaman ittaba ridwan Allah, hivyo yule aliyefuata radhi za Allah. Afaman ittaba ridwan Allah, yule aliyefuata radhi za Allah, kaman baa bisakhtin min Allah, hivyo ni sawa na yule ambaye amerudi nyuma akastahiki ghadhabu za Allah, wa ma'wahu jahannam, na makazi yake ikawa ni motoni, wa bi'sal masir, na ni marejeo mabaya sana mtu kurejea hayo. Hivyo ni sawa sawa yule aliyekubali kumwamini Allah na mtume wake akayafuata yale ambayo mtume kayaleta, huyu ndo kafuata radhi za Allah. Ni sawa na aliyekiuka akaacha utaratibu huu? Bila shaka si sawa. Huyu aliyekiuka atapata ghadhabu za Allah, ataingia motoni na ni marejeo mabaya sana, si sawa. La yastawi inda Allahi man ittaba ma yanalu bihi ridwan Allah min al-imani, hawi sawa kwa Allah yule ambaye atakayefuata yale ambayo kwa mambo hayo atapata radhi za Allah. Ma yanalu bihi ridwan Allah min al-imani, miongoni mwa ni imani, akafuata mambo ambayo yatamfanya yeye apate radhi za Mungu, si sawa. Wal amal salih, na matendo mazuri, imani na kufanya matendo mazuri, haya ndio mambo yanapelekea kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kafara billahi, na yule mkufuru Allah, wa amila sayiati, akafanya mabaya, farajaa bighadabin shadidin min Allah, akarejea kupata ghadhabu za Allah ambazo ni kali. Wa mustaqarruhu jahannam, na makazi yake ikawa ni motoni. Wa saat marji'an wa mustaqarra, ni marejeo mabaya hayo na kituo kibaya sana hicho mtu kurejea katika moto wa jahannam, ni hatari kwake. Fabaa bighadabin, akastahiki au akarejea kustahiki kupata ghadhabu za Allah baada ya kukiuka na kutofuata utaratibu ambao Allah akamwekea, akafanya anavyotaka yeye. Inshallah taala, darasa yetu tutaifikia hapa leo. Tukitaka tuimalize tutachukua muda mkubwa zaidi. Inshallah tutajitahidi siku inayokuja tutakuja kumalizia biidhnillah tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.